Kitu yenye nimeona kuna wazee wengine hapo mavijana, mwache kuabudu Raila, mwache kuabudu Kalonzo, mwache kuabudu Ruto, mwache kuabudu Gachagua. Hiyo ni kitu kingine nawaambia. Saa hizi wewe ukikaa kama wewe unajua bunge la mwana mbunge wako, MC yako asipofanya kazi, una haki ya kufanya nini? Kumtoa. Sasa mimi nasema ukweli, siwezi pigia Ruto kura, siwezi pigia Gachagua kura, siwezi pigia Kalonzo kura. Kura ametuleta hapa kwa uwezo wake. Mimi kitu ambayo nitakuja, sitaongelea mambo ya Gachagua, maana mimi mambo ya Gachagua inihusu, hata wakikosana ndo furaha kwangu. Sisi tutaongelea mambo ya Raila. Raila wakati ameingia kwa serikali, watu wengi wamefurahia tu, lakini wakati ambao Gen Z tulikuwa kwa njia, Raila alisema atapigania haki yao, haki yao hata hakuna Gen Z mwenye amesaidiwa kwa serikali nini nini. Vijana wengi wamepotea kwa hii maandamano. Saa hizi Raila amekuja ameungana na nani? Na Ruto. Sasa saa hizi ati Gachagua ameongea hivi na hivi, tena wanapiga Gachagua vi. Saa hizi wananchi na sisi vijana, hakuna mwanasiasa ambaye atanichezea akili yangu, hasa mimi. Mimi hata kuwe Raila, hata kuwe Ruto, hata kuwe Gachagua, hata kuwe Kalonzo, mimi nitasimama straight forward. Hata mimi nikisikia saa hizi, maana mimi nimeona hapa Kenya mtu ambaye ametetea wananchi ni Senator Okiya Omtatah peke yake. Mimi naona nasema ukweli na Edwin Sifuna, lakini ukiniambia mambo mengine ya Raila mimi sioni. Hiyo ni kujenga nyumba yake, na sisi wananchi tutaandamana tu ili atudanganye. Vijana wengi tumeumia saizi, unasikia hivi hivi, mwingine hajapatikana, lakini nyinyi wananchi, nyinyi mnafurahi ati Raila ameingia kwa serikali. Hata akiingia we enda tu. Kitu yenye nimeona kuna wazee wengine hapo mavijana, mwache kuabudu Raila, mwache kuabudu Kalonzo, mwache kuabudu Ruto, mwache kuabudu Gachagua. Hiyo ni kitu kingine nawaambia. Saa hizi wewe ukikaa kama wewe unajua bunge la mwana mbunge wako, MC yako asipofanya kazi, una haki ya kufanya nini? Kumtoa. Sasa mimi nasema ukweli, siwezi pigia Ruto kura, siwezi pigia Gachagua kura, siwezi pigia Kalonzo kura. Kura afadhali nipige hata kura ya governor na MCA, au ndio naweza piga. Kitu ya pili, nyinyi vijana, ni sisi ndio tunaumia, tuache kutumika.
Niko na swali hapa. Honorable member, are you aware? Usipopiga kura, nyinyi ndio watu mnapigianga viongozi wabaya.
Nisipopiga kura na kutopiga ni kama naona yanafanana. Tangu mimi nipige kura sijaiona maendeleo imeletwa hapa Kenya katika serikali ya William Samoei Ruto. Nasema ukweli, kama ni uongo Mungu anajua, lakini ni ukweli. Ile serikali ambayo imetoka afadhali tuliona kitu yake, na Raila pia aliingia tu ndani. Kwani huyu mzee shida yake ni nini? Hiyo ndo nauliza, shida yake ni nini? Kwa nini asiungane tu? Angekataa kuingia kwa hiyo serikali, sasa Raila angechagua kwa hiyo viongozi wake juu anaenda AU, angechagua mtu mmoja ambaye ako na nini na power. Angesema tusiingie kwa serikali, tutachagua mtu mmoja ambaye tutasupport. Kwa hiyo nataka kusema hii Azimio yenye wanasema Raila anaacha Azimio. Hao watu wote Raila akitoka kwa serikali sasa hii awaite mimi nimeshatoka. Kuna mwingine atarudi? Kuna mwingine atarudi? Usaliti upo tu. Ruto ni msaliti, Raila ni msaliti, Gachagua hivyo. Sasa mwache Gachagua pia awavuruge. Nashukuru sana Mr. Speaker.
Okay, kuja haraka.
Siasa ya Kenya imeisha. Hapa tunakuja kudanganyana bure. Hapa tunakuja kudanganyana bure. Kalonzo, naongea mambo ya Azimio. Kalonzo 2007 alienda na ODM. ODM Kenya ilikuwa Raila Odinga. Raila alienda kwa kitovu ya Manyara akachukua ODM. Ilikuwa imebaki miezi ngapi? 2 twende uchaguzi. Raila alibrand ODM na akapata wabunge na akawa president. Akawa mali alifika na wabunge wake. Hata alikuwa president. Tulikuwa tumeshinda 2007, tulikuwa tumeshinda. Hiyo ni ukweli wa mambo. Tulishinda 2007. Hata mimi mwenyewe nilikuwa member wa ODM. Nilipigia kura yangu Kuba Primary Mombasa. Tulishinda. Kitu ya pili, hapa Kenya tuongee ukweli.
Kenya miaka ngapi? Alipata wabunge wangapi? Amebrand, ameenda Wiper, amepata wabunge wangapi? Hapa Kenya tunadanganyana, ni watu wawili hapa Kenya peke yake wanaweza vunja chama, waseme leo wanaamka asubuhi wanavunja chama na kesho wanaunda chama na wanapata wabunge na wanaenda mahali wanaenda. UDA umeunda muda gani? Miezi miwili. Ruto ako na wabunge wangapi? Raila Amolo Odinga ODM akisema leo anavunja ODM, kesho akiamuka na chama ile ataamuka naye atapata wafuasi, hakuna mtu mwingine anaweza. Ni watu wawili peke yake, Ruto na Raila hapa Kenya. Ruto alivunja URP akaingia TNA, ilikuwa Jubilee. Wakati ametoka Jubilee aliambia jamaa, hii chama mimi nitavunja, nitahama na vitu yangu, na akamaliza hiyo Jubilee iliisha. Tunadanganyana saa hii kama Ruto na Raila wameshikana, hakuna haja bado mtusumbuane. Hiyo ni ukweli wa mambo. 2027 Kalonzo hata kwake Makueni ile mnasikianga, hao wanaume watawazungusha hao wanaume, hii kikundi itazungusha wa Kenya, ndugu yangu, kama watashikana. Chama ambapo itakuwa na wabunge nyingi hapa Kenya itakuwa UDA na ODM. Hizi mambo zingine tunaongea hapa tunapotesha wakati. Na mambo ya Azimio, Azimio ni Raila Odinga, yeye ndiye aliunda Azimio. Kalonzo akakuja pale na chama yake, walikuwa wanajiita One Kenya Alliance. One Kenya Alliance. Martha Karua alikuja aliingia na One Kenya Alliance, ana mbunge. Gideon Moi ana mbunge. Eugene ana mbunge. Tuongee ukweli. Governor, watu wanaongea kuhusu Natembeya. Hata huyo ndugu yangu ajue historia Natembeya. Wakale ni wa Trans Nzoia walikataa mtu anaitwa Chris, Dr. Chris alikuwa anaitwa Chris Wamalwa. Wabukusu wote wakaenda wakapigia Chris Wamalwa. Wakalenjin wenye walikuwa Trans Nzoia wakiongozwa na kuna mbunge anaitwa Kabondi. Kuna mtu anaitwa Kiprono Kittony na familia Sibora Kittony ndio alikuwa ana fund Natembeya wakati hata sio mtu yote Natembeya. Ukienda Trans Nzoia, ma CS wa county wengi ni Wakalenjin. Hata mmoja ambapo alifanya Natembeya, Kiprono Kittony, msichana wake kama mnamjua Kiprono Kittony za bilionea, ndio waziri wa youth Trans Nzoia County. Hii story tunaambua tunatembea, Natembeya wakalia wakimkataa Trans Nzoia hakuna mahali anaenda. Hata hiyo gavana hatapata. Hiyo ni ukweli wa mambo, tusidanganyane hapa tunasema Natembeya, Natembeya, hakuna mahali Natembeya anaenda. Yule aliyeko na Wakalenjin. Na siasa ya Kenya, kama Raila akifaulu AU, wakuja washikana wa Mheshimiwa William Ruto. Hata hii mnasema na msidanganywe na mtu, hakuna mahali watu wa Mount Kenya hatawacha Ruto. Hawana option. Wanajua in case 2032 labda kuna watu watasema kuna baadhi ya Wakalenjin watasema Wakikuyu wamekaa na sisi. Ngoja kuna watu watampatia kura Gachagua, kama itakuwa Gachagua ama nani. Na mimi najua kuna baadhi ya watu wengine watakataa. Lakini ile kitu mimi najua siasa ya 2027 32, Mungu akipenda, hata Gachagua akikaa na Ruto 2032, mimi najua kuna uwezekano Musalia Mudavadi hao viongozi wakamunga mkono. Deputy yake inaweza kuwa Gladys Wanga. Hiyo ndio kitu mimi najua kwa maoni yangu. Lakini siasa ya Kenya ya mambo
Haya, chukua swali mheshimiwa, kuna swali pale. Chukua swali.
Mi nimesikia akiongea juu ya 2032, so sijui kama labda walisema hakuna election hapa katikati mpaka 2032.
siasa, unajua, tuongee ukweli. Huyu ndugu yangu si ati anapenda apende Raila. Unajua kuna ile makasiriko ndugu yangu wako naye. Jamii ya Bagusi wanaona kama Raila katika hii cabinet, tuongee ukweli. Ndio mimi naongea jamii ya Wabagusi wanaona kuwa Raila katika uchaguzi hii cabinet aliwasahau, wako wapatia kitu. Ndio bado ile machungu iko kwa ndugu yangu Kevin.
Hiyo ni ukweli wa mambo. Lakini Raila na Ruto kuna ma-PS bado mtapatiwa. Hata kuna posti moja nyinyi amona election ya 2027 iliisha. Hiyo imeisha. Ile chama ni mambo kweli. William Samoei Ruto na Raila Odinga wakishikana, chama mbili hapa Kenya peke yake itakuwa na ubunge. UDA na ODM. Hizi zingine mnasikia kina Wiper, hata ile wabunge wa Wiper alikuwa anadhania atachukua kiketi hapa Embakasi, imeenda. Hiyo ni ukweli. Chama itakuwa ni UDA na ODM. Hiyo story nyingine tunaongea tumemalizana. Na hiyo siasa ile itakuja pigwa saa hii ni siasa ya 2032. Story nyingi hiyo. Na kwa maoni yangu, ngoja nimalize. Naomba dakika moja kwa vijana wa Gen Z. Wacha millennium. Kuna kitu huyu mheshimiwa anataka MP hapa amwambie ukweli. Jaribu siku moja ama aende mashambani, ajaribu kuomba MP ama governor. Gharama ya siasa ya Kenya, ndugu yangu, hakuna ndugu wakati wa kura. Kura ya Kenya, ndugu yangu, ni pesa. Usidanganywe na mtu. Ile mtu alijaribu kuingia kiketi bila kutumia pesa ni Salasya. Salasya na mbunge mmoja kutoka Meru. Hapa Kenya, ndugu yangu, saa hii mmeona hao mawaziri wamepatiwa uongozi. Hapo wamewekwa kwenda kutafuta pesa. Na kutafuta pesa, siasa ya Kenya ni pesa. Na Kalonzo ana pesa, tuongee ukweli. Tangu ile helikopta yake moja ianguke Tanzania, aje hatapata pesa ya kununua helikopta. Tuongee ukweli. Siasa ya Kenya ni kujipanga. Na kujipanga ni pesa. Na bila pesa hakuna kiketi yote utaongea. Na kama ni Gen Z, hata kama na hapa Nairobi, hata Sifuna yeye anapiga kifua. Sifuna hana pesa ya kuomba gavana Nairobi. Tuongee ukweli. Hawezani. Na kama Gen Z moja ajitokeze bila chochote, azunguke karatasi akisema ni Gen Z anataka gavana, hata kama kura 30 kupata hatapata. Tuongee ukweli. Na hiyo nimemaliza. Haya.
Lakini Mr. Speaker, wacha tuweke vitu clear. Tusidanganye wabunge bwana. Tunasema hivi Mr. Speaker. Kama huyu anatuambia ODM na UDA ndio wataongoza hii Kenya, sasa Wakenya wachukue kura. Wakenya wakishachukua kura, tutoe ODM na tutoe UDA na tutoe huyu Kalonzo. Na tupate mtu genuine, mtu wewe hata tujui. Tupigie huyo mtu kura.